Moto. Yeye sio mshirika wa kawaida. Sema amina. Hebu ongeza makofi wakati anasimama kulisalimia kanisa. Amina. Shika hiyo. Amen.
Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Mpe mkono mtu huyo, mwambie I love you. Mmependa eh? Hujampa mkono I love you. Haleluya. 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 Sijui niseme nini. Ni furaha kweli kwangu kuwepo leo. Amen.
Amen.
Sisi wa Chibelela, hebu punga mkono namna hii. Haleluya. Amen. Kimsingi mimi sio mgeni. Amen. Nikija kwako ni mgeni? Mzee, pastor. Eh? Sikia anavyosema pastor hapa. Eti nikija kwako mimi ni mgeni huko?
Mwenyeji.
Mzee, nikija pale mimi ni mgeni?
Hapana, ni mwenyeji.
Haleluya.
Amen.
Boko, nikija mimi ni mgeni? Mbona hamsemi mimi ni mgeni? Haleluya. Ninaitwa Eliudi Matayo Ikomba. Haleluya. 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 Si mnajua tabia yangu eh? Yaani sauti ikiwa ndogo niliwahi kuambia ni nini? Ni nini? Sikusema uvivu. Nilisema ukilala kanisani usipoitikia ni nini? Ni? Nani anakumbuka? Mmesahau? Nyie ni vilaza wa namna hii. Nilisema ni uhalifu. Si ndio eh? Haleluya.
Amen.
Na mchungaji wangu hapa yuko kikamanda kamanda. Amemwambia yule dada, akamwambiaje? Amemwambia nini? Amemwambia nyosha maelezo. Mmesahau? Amemwambia Nyosha maelezo, hakuna mchezo mchezo.
Nyosha maelezo.
Haleluya. Yes. Mchungaji, Mungu akubariki. I like that. Huh? Nimshukuru Mungu kwa kuwepo leo. Mungu awabariki wanahabari. Mimi motomoto ni yangu. Amen.
Amen.
Pastor Gideon, ninaweza nikakupa habari za Morogoro ukashangaa. Amen. Na nikija nitakuwa na neno la kusema Morogoro utashangaa. Kwa sababu motomoto ni ya kwangu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimepewa neema ya kuwa mdhamini wa kanisa la Pentekoste Motomoto. Kwa motomoto mimi ni ya kwangu.
Amen.
Amen. Mungu awabariki kwa kuniombea.
Amen.
Boko mnajua niliwaga kwamba na majukumu gani eti eh? Na Baba Askofu, Mungu akubariki kwa kuniombea pia. Mimi nimekuwa barabarani kila siku ya Ijumaa na Jumapili. Kama sio na drive kutoka Tanga kuja Dodoma, basi ni Tanga Dar es Salaam, Dar es Salaam Dodoma, Dodoma Tanga. Haleluya.
Amen.
Hata leo kwa sababu ya mkutano huu nilisema siwezi kumiss. Nimewaambia wenzangu, sasa bahati nzuri mimi ndio mkubwa wao.
Amen.
Amen. Na kwa kazi zetu sisi, mkubwa kwanza ndio mwenye akili, ndiye aliyesoma, Ndiyo mwenye mamlaka ya kila akisema amen, Hakuna kuhoji.
Amen. Amesema.
Kwa nikawaambia tutaondoka usiku. Amen.
Amen.
Ili nipate neema na mimi angalau ya kupata urojo. Haleluya. Mnaujua urojo eh? Wazanzibari ndio wanajua urojo. Urojo wa neema na baraka za mkutano.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu aendelee kulitunza na kulibariki jimbo letu la Mashariki. Aendelee kumbariki Baba Askofu.
Amen.
Na wachungaji wetu wote. Akubariki na wewe na mimi pia. Kazi yetu ni moja, kumtumikia Yesu Kristo. Amen. Ninyi wa Chibelela mliookoka, stand firm. Yaani simameni imara mkijiamini. Haleluya. Tulio ndani ya Kristo ni wengi. Amen. Na hakuna ubaba, hakuna ubabaishaji I say, eh? Yes.
Tulio ndani ya Kristo ni wengi, hakuna ubabaishaji, simameni. Amen.
Amen.
Lakini la pili kwa Chibelela. Haleluya. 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 Tofali 100 za kujenga Hanam ya kanisa letu pale zipo.
Amen. Makofi. Makofi.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Baada ya baraka za mkutano huu na nguvu kubwa ya kutufuliwa upya na Roho Mtakatifu, Pastor, tufanye kitu pale.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Yes.
Amen.
Tufanye kitu, ikiwezekana Desemba tuabudu mahali pale.
Amina.
Mungu awabariki sana. Tufanye hivyo kwa utukufu wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Katibu, unaona sasa ninavyoongea kama mwenyeji.
Amen. Nimeamini.
Na maono ya mahali hapa.
Nimekubali.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Nimepita pale nimeona na miti yetu iko vizuri. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen. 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 Amen.
Kama jinsi ambavyo tunafanya shughuli zetu, hili ndio kwa wote. Amen.
Amen.
Kama jinsi ambavyo tunafanya shughuli zetu za kutupatia kipato, za ajira na mambo mengine, nguvu hiyo ndiyo ambayo tunapaswa kuitumia kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, raha sio raha. Baba mdhamini, kwa kweli tunayo furaha kubwa sana kwa maneno matamu ambayo tunatamani tuendelee kuyasikiliza kila wakati. Unajua kwa kweli ushamba hauishi. Mimi nimekuwa ni mshamba. Yaani mpaka naanza kumkaribisha mwenyeji wangu. Mimi mgeni namkaribisha tena mwenyeji wangu. Hiki ni kituko cha ajabu sana. Sasa nimeamini mimi ndio mgeni kwa sababu hata kanisa lilipo sipajui. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla hatujaenda kwenye kutoa sadaka zetu, niseme neno moja kwa wale watu ambao wamefunguliwa na nguvu za giza. Mchungaji mwenyeji amesema neno moja, mfano mzuri sana nimeupenda. Ukienda hospitali moja ukatibiwa na ikawezekana akakwambia hatuoni ugonjwa, wakati we bado unaendelea kuumia, ukaamua kuhamisha hospitali nyingine, ukaenda akakwambia